Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes, bwana ni engineer, mambo ni vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Kama kawaida mimi kunakuletea updates zote ambazo zina happen, umeona bwana, mitandaoni kila kona, umeona bwana, habari zote zile ambazo za umbea umbea, udaku nini, mambo yote ambayo yana happen mimi nakuletea hapa. Lakini leo moja kwa moja naanza kuanzia katika posti ambayo ameiposti Wakazi. Umeona bwana, Wakazi ameposti posti ambayo ni cover ya mnyama King Kiba Ali Kiba. Kama tunavyojua ametoa album yenye ngoma 16 ambazo zote ni kali na inaendelea kuumiza kinoma noma, umeona bwana. So Wakazi alikuwa anajipa time ya kusikiliza, umeona bwana. Na jana ame mwenyewe kulingana na caption ambayo ameiandika, umeona bwana, amesema kwamba finally nimeisikiliza album yote, umeona, great job, Niteke, Habibti, Washa and Ndombolo are my favorite song, umeona bwana. Hawa Kenyans boys hapa kamtagi Lil Nyashinski, Khaligraph Jones Molo, umeona bwana, kaandika show it up, umeona bwana. Sonically it was also a breath on fresh air, umeona bwana. Yogo, Elvin, Emil and the rest of them, umeona bwana, ni kama anatoa shout out, umeona bwana, kulingana na album alivyoisikiliza na ngoma zote kali, lakini pia aka mention ngoma ambazo anazipenda ambayo ndo Niteke, Habibti na Washa na Ndombolo, ndo ngoma zake ambazo ni favorite kupitia albamu hiyo, umeona bwana. Na Yogo bila iana bwana, akashuka aka drop comment yake akaambia bwana, thank you big man, umeona bwana, huyo ndo Wakazi. Yes, again kupitia huyo huyo Wakazi kwenye mtandao wake ya Instagram pia baada kuposti ile cover ya Alikiba, umeona bwana, akarudi tena, umeona bwana, na bonge la caption, umeona bwana, akiandika kwamba nasikitishwa sana na kuona watu walio karibu na wasanii wetu wakubwa wanashiriki kukejeli jitihada za wasanii wengine, ni kama wametumwa hivi, umeona bwana. Narudia tena, Tanzania hatutofikia level za Wanaija kama tutaendekeza ushindani usio na tija baina yetu. Alafu pia kama uko juu usijisahau, umeona bwana. Hiyo ndo ameposti picha yenye ujumbe huo, lakini chini umeona kaendelea kudrop caption ikisema kwamba wote bado tuna safari ndefu, sasa tunachekana kwa lipi? Ni kweli hatua tumezidiana, ila hakuna aliyefika nchi ya ahadi. Nipo ughaibuni naona jinsi Wizkid anajaza show na Tiwa Savage anakuja kumsupport, na Wizkid akiwa na show anaenda kwenye show ya Burna Boy, na alienda hadi kwenye show ya Davido. Sisi tunachekana, umeona. Music fans are very fickle, umeona bwana. Music fans are very fickle, hasa hawa wa huku ughaibuni. Ni muhimu kuwapa experience ya maana ili wawe loyalities. Tupende tusipende, sisi muziki wetu bado, na pengine sababu sio kutokana na mapungufu yetu, ila we are not doing ourselves a favor kwa kuleta ushindani na uswahili usio na tija. Mwenye sikio na asikia, akamalizia the leader. Umeona bwana, inaonekana kama hizi vuguvugu ambazo zinaendelea za mtandaoni, tabia ambayo imeibuka for now kwamba msanii akienda kupiga show, umeona bwana, then ikitokea hajajaza kuna kuwa na kicheko, maneno ya kejeli and so on. It's all about utimu, umeona bwana. So
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
yes, na nikwambie tu bwana, jana Simba walikuwa na mchezo mzuri sana nchini Botswana, na walikuwa wanakipiga na Jwaneng Galaxy ambayo iko kule nchini Botswana. Hii ni ligi ya klabu bingwa, umeona, barani Afrika, na Simba wameibuka na ushindi wa goli mbili ambazo zote Captain Papa John Bocco amezitia kambani kwa dakika ya 3 na ya 6. Umeona bwana, amefanikiwa kushinda goli hizo. Hii ni historia nyingine ambayo Watanzania tunaiandika kupitia timu ya Simba. Umeona imeanza vizuri mchezo wake, lakini sasa kilichowagusa watu wengi kupitia video hii hapa ambayo kama unavyojua Bernard Morrison bwana ni mtu wa vituko. Umeona bwana, ule ushindi yeye Pascal Wawa na Inonga, umeona bwana, wameposti video hii hapa, walikipigia mayeno bwana kushangilia ushindi wao ambao waliupata. Hebu icheki hapa hii.
Uma. Aha. Nata. Aha. Fred Ochoa. Maya.
Le meilleur. Etonge koito ato ya labuni.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes, nikiendelea na ile sakata la kwamba wasanii kuchekana, umeona bwana, kuna posti ambayo aliposti Wakazi kama nilivyokusomea, lakini inaonekana kama kwa watu ambao wameunganisha matukio, inaonekana kama Lukamba ile caption hakuipenda, na watu walivyounganisha matukio ndio inawezekana labda ikampelekea yeye kuposti caption hizi hapa katika Insta story yake. Ya kwanza aliandika kwamba mi kumsifia au kumpambania Diamond ni wajibu wangu, ni bosi pia ni msanii wangu ninayemkubali. Sidhani kama kuna kosa lolote, we shabikia msanii wako, sio lazima wote tufanane mazee. Umeona bwana. Akaandika nyingine akisema mtazamo wenu tu wachache, ila hata wa hao wa Naija tunakula nao sahani moja, ni vile tu hamwezi kuthamini chenu, japo yeye aliandika kudhamini, mimi nimeelewa hivyo. Umeona bwana. Nyingine akiandika kwamba chawa chawa, sasa kwa nini nikiwa chawa kwa mtu anayenisaidia kuna ubaya gani mazee? Mkono mtupu haulambwi. Umeona bwana. Na akamalizia ishu kubwa inakuja kwa naye anayemaliza mchezo ndo huwa anaonekana mbaya. Hii inaonekana kwamba lile sakata la kuchekana bwana, kutokujaza shows au kujaza shows still inaendelea, na kupitia maybe posti ambayo aliposti Wakazi, ndo maana Lukamba akaenda ku drop caption kama hizi hapa hizi kupitia Insta story yake. Mimi sijui, anayejua ni yeye mwenyewe aliyeandika, umeona bwana. Lakini kama unavyojua wambea kwa kuunganisha matukio, wakaliunganisha ile tukio na kulingana na ile posti ambayo aliposti Wakazi, na vile kama unavyojua kuna masaa machache nyuma aliposti cover ya Alikiba ndo kabisa, umeona bwana, watu wakalinganisha matukio kusema kwamba jamaa ana utimu, so anafanya hivyo kulingana na kile maybe anamchukia Diamond or what, sisi hatujui, umeona bwana. Oh, mimi sijui, mimi na kamera wa amani wangu hatujui bwana. Good luck na mimi bwana Omar Jadu, umeona bwana. Yes.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Okay. Yes, hii hapa moja kwa moja na kupeleka mpaka nchini Uingereza ambapo nakutana mwanadada Yemi Alade na mwanamuziki Edsheeran kutokea nchini Uingereza. Umeona bwana, usiku kwa mkia leo kulikuwa kuna tuzo za short inaitwa ETH Short Prize za mwaka 2021. Umeona bwana, zilizofanyika usiku wa kuamkia leo. Umeona bwana, na hizi hapa ndio picha ambazo alipiga mwanadada Yemi Alade pamoja na mkali wa muziki Edsheeran. Umeona bwana, na nitakuwekea video at least usikie conversation zao ambazo wakati walikuwa wanaongea. Umeona bwana, wawili hao walikuwa na vibe, wamepiga story nini, mapicha hapa na pale. Inawezekana kila mmoja alikuwa na share experience ya kutokea nchini kwake, na hatuwezi jua maybe kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Na huu ndio mwisho wa Lokoma Trend. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Nilikuwa nakuletea kwako updates kupitia Lokoma Trending. Usisahau behind the camera yuko Omar Jadu ndo ambaye anasababisha michongo yote hii hapa. Yes, na usisahau kupita katika page zetu zote za Instagram ambapo tunapatikana kama Empire Lokoma, vile vile tunapatikana kama Lokoma TV 2021 na YouTube subscribe kupitia channel yetu ya Lokoma TV. Mimi naitwa Skylar Mlaki. Until next time, ciao.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.